Suraya. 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 Suraya mke wangu vipi? Unanikumbuka mimi? Eh? Suraya. Suraya. Suraya mke wangu. Suraya, Suraya mke wangu. Suraya. Suraya.
Kutumia sekunde tu alafu upati tena.
Suraya. Suraya mke wangu.
10,000 unaona 10,000. Yaani imekuwa unashangaa nini tena? Wewe unashangaa nini? Unashangaa machizi na unashangaa chizi?
Sio chizi, yule bado sio chizi yule.
Wewe mtu mzima mfate chizi, twende zetu.
Kaka mimi nakwambia mara pili anaonana nao. Mara kwanza nilimuona kule bondeni.
Nikuona machizi wanaongozana mwenzako sio leo. Mara kibao twende zetu.
Sasa bwana anaonekana yule mzima yule kabisa yule.
Twende yule naye chizi, twende.
Kaka sio chizi yule.
Sikiza nikwambie. Twende kwa wewe, twende huku. Kwenye mji. Afu huyu bwana ndio. Wote chelewa shughuli zetu tunaweza kufanya huku.
Hamna kaka, mimi wale mimi nafahamu.
Kwenye mji wote unapoanza kukua machizi kama hawa ni lazima. Wewe unaacha kufikiria, achana kwanza na mambo haya bwana. Sasa kufanya shughuli zetu sasa, nazungumza mambo mengine katika tena. Hao mbona kawaida?
Suraya. Suraya. Njoo. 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 Suraya. Njoo. Suraya, Suraya. Suraya, sikia. Sikia. Sikia.
Sege jangu jadumka mwana nenso ni sege. Sege jangu jadumka mwana nenso ni sege. Ngoma ya chimbwigili sieta yatuliza mazo. Ngoma ya chimbwigili sieta yatuliza mazo. Sege.
Suraya, njoo basi. Suraya.
Bwana mkubwa. Vipi leo nakuona mara ya pili? Nini tena tatizo?
Mara ya pili, mara ya kwanza mliniona wapi mpaka mnasema ni mara ya pili?
Nikumbuke mimi kuona mimi na wewe. Mimi nimekuona kule bondeni. Ulikuwa kwenye sinki la choo kama sikosei. Alafu huyo binti alitoka hapa huyu alikuwa amelala pale. Mkaa kama mnajibizana fulani hivi, yanashindwa kuelewa. Wewe nani yako aliondoka hapa?
Jamani ndugu zangu, kifupi mimi yule ni mke wangu. Na ndio maana mnaniona hivi namfuatilia. Lengo na madhumuni ni kumrudisha kwenye hali ya kawaida ili tuweze kurudi nyumbani.
Nini hasa kilichokukuta wewe? Labda naweza nikakusaidia. Tudavulie vulie kidogo kidogo vizuri hapo.
Kukudadavulia ndugu yangu itakuwa ni vigumu kidogo kwa sababu ni story ndefu.
Kaka, usipende kutofautisha kati ya mchele na pepeta. Sawa. Tambua vyote vinatoka kwenye 21. Eh? Mimi mdogo tu, lakini kimawazo yangu na fikra zangu naweza nikakusaidia wewe ukafika mbali. Mimi mwenyewe ninavyokuambia, mimi nilikuwa chizi, wewe uliondoka hapa mzima. Sawa. Kaka mimi kanitoa huko ndo kanileta hapa.
Na mimi ndo niliyompeleka kwa mtaalamu, mimi mdogo wangu, na ndio maana nikamwambia sasa hivi usirudi tena kule.
Eh.
Kuna binti moja anaitwa Bi Makokola. Ni koma. Ukimuona unaweza ukamdharau. Ukamdharau hivi kana atanisaidia kweli huyu? Huyu ni sekunde tu kwisha. Na anamaliza kazi kabisa.
Mimi nilikuona.
Ni kweli ndugu zangu, mimi yule mke wangu nilimuoa kijijini.
Hapa ndo panaitwa Mbite Kijuni.
Hapa panaitwa Mbite Kijuni.
Sawa, maana ulivyonielekeza tu kule wakalijua tu hilo jina kule, nikashuka basi.
Ah.
Wageni hao. Karibu shemeji.
Asante.
Habari.
Salama kwema.
Kwema. Karibu shemeji.
Habari za hapa? Asante.
Naomba upokee.
Maana naona huku nyuma tu ya mpunga ya nyumba mipunga kibao.
Sisi wana tumejaliwa tunalima mpunga kama hivi tunavyoona.
Kweli.
Karibu shemeji. Karibu.
Asante.
Jamani, mimi hapa sio mkaaji. Maana ulivyonipigia simu tu, na sasa ngoja nikampokee bwana mdogo nimlete hapa nyumbani kwa sababu mimi kule kuna kazi naenda kufanya. Kwa hiyo nitakapomaliza tu kufanya zile kazi, nitarudi hapa. Kwa hiyo acha nikuache na shemeji yako uendelee kuangalia mazingira hapa. Sawa?
Basi sawa, hamna shida.
Haya haya.
Haya.
Ah, mama usichelewe kurudi lakini.
Haya. Muandalie mgeni.
Haina shida.
Haya.
Karibu shemeji.
Asante. Asante sana.
Habari za siku.
Safi.
Maana kila siku nasikia tu shemeji yako atakuja, atakuja kimya.
Ah, bwana we. Tatizo huko nako mbali kidogo, alafu mara kuandaa nauli, si unajua. Mpaka leo Mungu kajalia nimefika.
Ila nimefurahi sana shemeji.
Mimi mwenyewe nimefurahi sana kukufahamu.
Kweli. Nashukuru sana.
Ah, sema nini shemeji?
Habari?
Safi kwema?
Kwema msema.
Mzima.
Na kama kuna sehemu hivi tumeonana leo.
Ah, ndio pale dukani. Mimi natoka hivi na wewe unaingia.
Ah, kweli. Vipi wewe unakaa huku?
Ah, mimi sio mwenyeji, mimi ni mgeni hapa.
Ah, unakaa wapi?
Mimi naishi kwa Mtami.
Kwa Mtami? Mtami wewe unamhitaji?
Mtami kakaangu yule.
Kweli? Ah, sawa, nashukuru kufahamu hilo. Karibu sana kijiji chetu Mbite Kijuni.
Mbite Kijuni? Kwani Mbite Kijuni ina tafasiri gani hili neno?
Maana Mbite Kijuni, hao ndege wote wanaoruka juu angani huko wametokea kwetu huku.
Kwa ndege hao wote hata walikopo huko nakotoka mimi wametokea huku.
Ndio, yani chimbuko la ndege ni huku kwetu.
Yo, basi sawa. Kwa hiyo nawe unakaa hapa Mbite Kijuni?
Mimi nakaa hapa hapo mbele kwa biasha.
Kwa hiyo mjukuu wa biasha.
Mimi mjukuu wa biasha.
Basi sawa, nashukuru sana.
Ah, asante, nashukuru.
Haya.
Habari yako baba?
Salama, kwema?
Kwema mzima?
Mzima kabisa. Sasa hizi tena.
Ah, sawa.
Naona leo imekuwa kama bahati kwetu, maana hii ni kama mara ya tatu hivi tunaonana.
Kweli.
Mimi nahisi Mungu atakuwa ametubashiria kuna kitu kati yetu.
Unamaanisha nini kaka?
Ah, sijui tunaweza kuongea hata dakika mbili.
Sawa.
Okay, ngoja nikusaidie kutoa. Samahani kwa usumbufu, kwa sababu najua unatoka kisimani nyumbani kutakuwa kuna kazi ambayo unaenda kufanya.
Ndio, ila usijali.
Kwa jina langu mimi naitwa Mikui Professional.
Ah, sawa, sio kufahamu.
Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Suraya Samson.
Suraya Samson.
Eh.
Asante, jina lako zuri.
Ah, asante.
Suraya, samani, bila kupoteza muda niongee kitu kilichosababisha ambacho nikusimamishe siku hii ya leo. Nahisi kuna kitu Mwenyezi Mungu ametubashiria kati yetu.
Unamaanisha nini kaka? Mbona sijakuelewa?
Moyo wangu umeonyesha taswira ya upendo juu yako.
Hivi kaka, unawezaje mtu kumpenda usiyomjua wala usimfahamu mazingira yake kwa kina?
Ni kweli uko sahihi kwa hayo unayoyasema. Sikiliza nikwambie. Kuku ukimwona kwa mganga kilichomponza rangi yake ya manyoya. Hata mimi itakuwa imeniponza muonekano wako. Kuna kitu ambacho nataka nikwambie, hichi kitu utakiamini katika maisha yako. Mwanzo wa upendo huanza kwa kuona, mambo mengine yote yanafuata.
Sasa nikwambie, wimbo mbaya huwa haubembelezewi mtoto. Huwezi kunilazimisha. Mimi sikutaki wala sikupendi.
Suraya, samani. Naomba unielewe tafadhali. Natambua kweli wimbo mbaya habembelezewi mtoto, lakini sio kwa hili ninaloliongea mimi. Sawa? Hata hao waliopendana wakaoana na ndoa ikafungwa walianza kama hivi. Itakuwa vigumu sana kunielewa mapema hii, lakini tafadhali naomba unipe nafasi ili uweze kunichunguza. Japokuwa ukimchunguza sana bata huwezi kumla.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila naomba nizihirishie au nithibitishie unanipendaje? Maana unaweza ukasema unanipenda kumbe unanitamani, alafu baadaye tukachana kwenye mataa inakuwa sio vizuri. Hebu nidhihirishie kwanza kwa hili.
Kwanza nashukuru kwa maneno yako ya busara, kwa sababu unajua kile unachokiuliza mbele kina madhara gani. Mimi dhamira yangu kwako nahitaji kufunga ndoa na wewe, wala sihitaji kukuchezea. Nahitaji uwe mke wangu ili niweze kufunga ndoa na wewe tukaishi wote.
Sawa, mimi nimefurahi. Na mimi pia nakupenda.
Kweli.
Kweli.
Nashukuru sana
Ah, asante.
Kaka na shemeji. Mimi bwana nimekuja huku kweli mmenipokea vizuri na nimefurahi sana kufika huku. Maana nilikuwa sipajui anapokaa kaka yangu na ameoa, lakini shemeji yangu nilikuwa simjui. Kwanza nafurahi sana kufika huku. Lakini nimekuja huku kuna kitu ambacho kimejitokeza. Kuna binti mmoja hivi wakati nazunguka zunguka kwenye kijiji hiki naangalia angalia mitaa, nimekutana naye, anaitwa Suraya. Na binti huyo nimempenda, nahitaji nimuoe. Kwa hiyo nilikuwa naomba ridhaa zenu muweze kunisimamia katika hili ili niweze kulifanikisha. Mwisho wa siku Suraya awe mke wangu.
Hivi ulikuja huku kijijini kutusalimia, ulikuja huku kijijini kutafuta mchumba?
Nimekuja kusalimia kaka.
Sasa kama umekuja kusalimia, imekuwaje haraka haraka tu umuone mwanamke leo hii utangaze kumuoa, hujui hata taratibu zao za huko kwenye familia yake, humjui vizuri mwanamke mwenyewe. Mmekutana tu njiani unataka kumuoa.
Lakini kaka, kwa mfano wewe umetoka hapa unaelekea kisimani. Njiani umekutana na noti ya shilingi 5,000. Huwezi ukakosa kuiokota, lazima utaiokota tu. Na mimi Suraya ametokea mbele ya safari yangu, japokuwa sijajia hili.
Mikui, kwa hiyo unamfananisha Suraya na noti ya shilingi 5,000. Eh? Mikui, ukitaka kujua ugumu wa maisha, kosea kuoa. Ukikosea kuoa ndio utajua ugumu wa maisha.
Yaani hainiingia akilini leo hii ghafla ghafla eti unataka kumuoa binti ambaye umeonana naye leo leo unataka kumuoa kwa sababu ukikuta noti ya shilingi 5,000 wakati unatembea uiokote unafananisha na mwanamke.
Mume wangu, siku zote ndege hutua mti upendao. Unaweza kukuta kuna miti mingi tena mikubwa, lakini akaja akatua mti mdogo.
Hata kama mti ndege akikuta mti wenye mwewe hatui, hata kama anaupenda.
Shem, kwa kusema kweli mimi umenifurahisha. Sulawia mimi nimesoma naye. Yeye alikuwa darasa la chini, mimi nilikuwa darasa la juu. Ni binti ambaye ana nidhamu. Na Sulawia alifaulu. Kilichosababisha siendelee na masomo baada ya kufiwa na marehemu mama yake. Kwa hiyo nawajua vizuri. Nakupongeza sana shemeji. Umepata mwanamke mzuri kwa kweli.
Haya. Utajua na wenyewe. Wewe na shemeji yako. Yeye ndo anamjua vizuri.
Namjua ndio.
Utajua na wenyewe.
Bibi, samahani kidogo. Naona kumekucha sasa hivi.
Ndio naenda pale kwenye ngoma.
Bibi, samahani kidogo, una shida. Naomba tuongee kidogo.
Haya.
Haya. Bibi, unakumbuka kuna siku nilikwambia kuna wageni wanakuja? Najua taarifa unayo. Ndio leo siku yenyewe, kwa naomba usiende mbali.
Haya mjukuu wangu. Ukiniona hapa sipo, najua niko pale kwenye shughuli.
Sawa bibi.
Haya.
Bibi, huyu hapa shemeji yangu. Na shemeji yangu na mjukuu wako wamependana, nia na madhumuni yao kuoana. Sasa tumekuja hapa labda pengine kuna mambo ya mila zozote. Unajua kila kabila hazikosi mila.
Wenyewe ameshaongea?
Ndio bibi. Ndio maana unaona ufike mpaka hapa.
Haya. Longa ile isendi. Chisunga uchumba.
Mimi kishika chumba changu shilingi 10,000.
Kwa hiyo namkabidhi nampa.
Kwa hiyo tunampa bibi au wewe?
Nampa yeye.
Mimi kabla hata sijapokea shika uchumba ila na maswali kidogo nataka nikuulize mwenzangu. Mwenzangu vipi, hakuvuti sigara?
Mimi sivuti sigara.
Unywi pombe?
Sinywi pombe.
Wewe una fani gani labda?
Mimi style yangu moja tu. Style yangu mimi napenda kuimba muziki.
Basi kama hivyo sawa, nimefurahi.
Kweli.
Nashukuru.
Asante, nashukuru.
Oi!
Ina mimi nakulipa. Sasa sisi ngoja tuwaache. Tunatoka.
Bado kwanza ngoja niingie ndani. Kuna maji ya moto.
Hapana.
Nitaenda hivi hivi.
Hapana, tutakuja. Tulishakuwa ndugu tena. Tutakuja, usijali mamangu.
Tunaandaa sasa hivi tu jamani wageni.
Hamna, usijali. Sulaya usijali, sawa?
Haya.
Bibi, sisi bwana ngoja tuwaache.
Haya, karibuni.
Mungu akipenda.
Karibuni sana.
Haya.
Bibi, nasindikiza kidogo.
Haya.
Wajukuu zangu nimemwiteni. Dada yako kapata mchumba. Kwa hiyo sasa kama mnavyojua story toka zamani, mnajua wewe na wewe, huyu na wewe, mtu na rafiki yake mama zenu. Kwa hiyo alipokufa mamake huyu, huyu alikuwepo hapa hapa, naye mamako alipokufa huyu yuko hapa hapa. Kwa hiyo inabidi mko hapa hapa wote ni ndugu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa huyu kapata mchumba ni dada yako kamili, usiseme kama sio ndugu yangu. Na wewe na wewe ndio mama moja. Kwa hiyo wote ndio ukoo umekamilika. Kwa hiyo nachokuomba mwanangu, humu ndani wewe ndio mwanaume, wewe ni mwanamke, wewe kila kitu humu ndani tunakutegemea. Hakuna mtu aina yote anayekuingilia katika masuala haya. Wewe ndio utakuja kushikamana siku hiyo ya harusi ya hela huyu dadako. Nachoomba dada kupata mchumba. Umesikia?
Ndio.
Wewe mama au ndugu zako.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Haya, nashukuru sana.
Yeah. Hongera sana dada.
Asante kakaangu. Unaongea kupata shemeji.
Wa wapi huyo?
Asante.
Jamani dada.
Ne?
Kwani huyo mchumba wa wapi?
Huyo mchumba wa mjini.
Wa mjini.
Eh.
Hongera sana.
Asante.
Ndio.
Bibi, yani wewe ndoa hiyo.
Oh.
Nataka mimi niende da. Sikosi.
Sasa unaondoka da, unaniacha bibi yako ndugu yangu.
Mjukuu wako huyo.
Kwa mimi ndo wakukaa shamba na mimi.
Mdogo wangu. Dada. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mikui nimekutambulisha ni shemeji yangu. Ndio dada. Sasa uanze kuanza kucheka naye na unajua kabisa hapa na mchumba wake. Mwanaume siku zote akosi hisia. Msije mkaanza kugombana na Sulaiya. Mvangu ito wanga ipo munyongele nyoni. Umwadada si wana kuleke kama ukale karibu. Kwa hiyo pia tengemala wewe tengemala kutali na wewe mwene kutali. Sawa?
Sawa dada.
Ukuli.
Sawa.
Wanga huu na wanga huu
Bungala Bile, nimemwiteni kuja hapa, tumekutana.
ndio mkuu.
Bungala anataka amuoe mjukuu wangu, lakini mjukuu wangu kamleta mwanaume anayemtaka yeye mwenyewe. Mimi sikuridhika. Nataka Bungala uende ukaongee naye kesho. Akikataa hawezi kumwoa tena.
Bibi, kama ilivyo mila na desturi za Kitanzania, baada ya kifunga uchumba kinachofuata ni barua. Kwa hiyo Bwana Mikui amenituma nilete barua ya uchumba wa Bi Suleiya.
Sawa kabisa.
Sasa sijui nimkabidhi kaka au nikukabidhi wewe bibi.
Unamkabidhi kakake, lakini kwanza aitwe mwenyewe. Maana utakuja kuchukua alafu saa nyingine mwenyewe hakupenda.
Dada. We dada we.
Beka.
Njoo bwana. Bwana dada.
Beka.
Mimi nadhani huyu sio mgeni kwetu.
Ndio.
Sawa. Wamefika kutokana na swala lile ambalo walicho toka siku hiyo walileta kishika uchumba. Sasa leo wamefika hapa kwa niaba ya swala la kutoa posa.
Asante sana. Mimi nashukuru. Naamini Mungu anasikia maombi yangu.
Kwa hiyo
Hiyo barua ipokee kwa mikono miwili, najua ndoto yangu ndio imetimia.
jamani, basi sawa. Asante sana.
Haya baba, tumeshapokea hiyo barua. Majibu yataporudi kwenu, naomba muyawahi kuchukua mzigo wenu, maana hawezi kukaa hapa, mimi nitakuja pata shida.
Sawa bibi, mimi nimekuelewa. Hata sisi kule nyumbani naona tutafanya haraka sana baada ya majibu. Tukishaletewa tu majibu, tutafanya kila liwezekanalo ili ndoa hii iwahi kufungwa.
Nashukuru Mungu.
Basi asante sana.
Haya, asante. Haya, haya, asante.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Asante shehe.
Haya, asante.
Haya, asante.
Haya, asante.
Karibu tena.
Haya, asante. Sasa mimi naomba tu niwaache nirudi nyumbani.
Usindikize.
Sasa na anaondoka.
Ila shehe, mimi sikusindikizi bwana.
Ah, wala usijali.
Anaondoka tu mambo bado.
Lakini tungekuwa kunywa chai baba.
Hapana mama bibi. Mimi nimetoka huko Hamna, mimi huko nimeshamaliza kila kitu.
Unaenda na njaa. Jamani. Haya, karibu.
Sasa hivi
Haya, asante.
Msalimie mama.
Haya, haya.
Haya.
Aya, shehe, msalimie Mikui.
Haya, asante, asante.
Jamani.